Uchaguzi mwaka huu hakutakuwa na uchaguzi, na ninyi mmejionea wenyewe. Mwanzoni walikuwa wamefikiri kwamba hatutaweza, lakini sasa walipogundua kwamba sumu imeanza kuingia kwa kila Mtanzania, kwamba sasa Watanzania wameanza kuunga mkono shughuli ya kuleta mabadiliko katika nchi yetu, wameanza kutisha wananchi warudi nyuma kwa kuanza kukamata viongozi wetu na kuwabambikiza kesi za uongo. Wamemkamata Mheshimiwa Lissu na sasa ziko taarifa wanataka kumkamata Mheshimiwa Heche, na yeye wanataka kumfungulia kesi ya uongo isiyo na dhamana. Na mimi ninataka nimwambie Mheshimiwa Heche, yeye ndo anayekiongoza chama hiki wakati huu, na wanataka kumkamata kwa sababu wanataka sisi tutawanyike, tukose mtu wa kutuongoza. Mimi ninamwambia Mheshimiwa Heche kwamba yeye sio muuaji katika nchi hii. Mheshimiwa Heche sio jambazi katika nchi hii. Mheshimiwa Heche hajamwibia mtu, hajaua mtu. Mheshimiwa Heche amesimama katika kweli na anasema ukweli na atasimamia ukweli. Na mara zote amesema yuko tayari kuingia gharama kwa ajili ya kusema ukweli. Amekuja kwenu wana Ukonga kuwaambia kwamba tume iliyoko sasa hivi haiko huru. Akina Ramadhani Kailima, akina Mapuri, akina Kabelege, wote wale ni makada wa CCM, hawawezi kusimamia uchaguzi ukawa huru na haki. Kwa hiyo yuko hapa waambie ninyi watu wa Ukonga kwamba lazima tufanye mabadiliko ili nchi yetu iweze kupata viongozi wanaotokana na kura zenu. Asanteni sana watu wa Ukonga kwa kunisikiliza.
Asante DJ, na sasa naomba nimlete kwenu tuliokuwa tunamsubiri wote, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Heche.